Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wasalatuhu wasalamuhu ala nabiyina almustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli alwafa, wa ba'du. Hapa tumekusanyika kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mimi nimesimama kwa amri ya shekhe letu Ad-Da'i Al-Kabir Al-Allama Sayyidi Al-Ustadh Yaqub hafidhahullahu wa ra'ah. Na inshallah mimi nitazungumza kwa lugha ya Kiswahili, alafu yeye atatumalizia kwa ile lugha ambaye atataka mwenyewe. Tumehudhuria katika majlis kama hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lengo na shabaha ni kuelezana sira na akhlaq na minendo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qasaid ziliotolewa zote zilikuwa zinamweleza Mtume alikuwa namna gani. Moja katika sifa ambayo tulipoanza kufungua tu maulid tukaambiwa Mtume ni Al-Mustafa As-Sadiqi Al-Musaddaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejipamba na sifa ya kwamba yeye ni as-sadiq, ni mkweli. Na sifa kama hii halikudhihiri kwa mtumi baada nubuwa, baada ya mtumi kutumilizwa, bal utaona kabla hajapewa risala mtumi alikuwa na sifa kama hii. Ndio ukisoma tarikh, unaposoma siyar, utaona kwamba mtumi Makureshi kabla ya risala, kabla ya nubuwa, walikuwa wakimuita samauhu al-amin as-sadiqa, wamemuita kwamba mtumi ni mkweli, mtumi ni mwaminifu. Dalili ni nini? Dalili unaposoma siyar, ikafika wakati Al-Kaaba ikapatikana kitu kinachoitwa asail. Asail ni zimba, yani ikapatikana na maji ya mfiriko, ikawa Al-Kaaba ukuta zake zile na madirisha zikabomoka. Makureshi wakaanza kufanyia tajdid, yani wakapiga repair tena mara ya pili kujenga Al-Kaaba. Ikafika sehemu ya Hajarul Aswad, likatolewa Hajarul Aswad ili lirekebishwe sehemu kama ile, kisha liregeshwe. Taban, baada ya kumalizika Al-Kaaba na ikafika wakati wa kuwa Hajarul Aswad iregeshwe sehemu yake, hapa Makureshi walipigana sana. Makureshi hawakuelewana kwa sababu kila kabila, kila ukoo ikawa inataka sharaf kama huu ya kuweka au kuregesha Hajarul Aswad sehemu yake. Lakini baada ya muda, baada ya kupita maneno mengi na kutoelewana Makureshi ni nani ataregesha Hajarul Aswad sehemu yake, ikafika wakati wakakusanyika wale Makureshi ndani ya Al-Kaaba, wakasema, jamaa, sisi tumepigana mara nyingi kwa sababu ya Hajarul Aswadi, leo twaomba tuelewane, yani tuelewane ni nani atakuwa ni hakimu wetu ambao kwamba atahukumu ni nani ataregesha Hajarul Aswadi sehemu yake. Wote Makureshi waliokaa ndani ya Al-Kaaba kama ule au Al-Kaaba kama ile, wakasema sisi tuko ndani ya Al-Kaaba, sasa tuamue mtu wa kwanza kabisa ambao kwamba atatuingilia sisi ndani ya Al-Kaaba, huyu ndio atatuhukumia, huyu ndio atakuwa ni hakimu wetu, atatuambia katika sisi ni nani ataregesha Hajarul Aswad sehemu yake. Makureshi wote tabaan wakakaa ndani ya Al-Kaaba. Sasa wanasubiri mtu ambao kwamba atatoka nje ili aingie katika Al-Kaaba awambie ni nani ataweka Hajarul Aswad au ataregesha Hajarul Aswad sehemu yake.
Taban, ghafla alotokea nayo si mwingine ni Mtume Muhammad. Taban, Mtume hapa ulama wanatuambia alikuwa na miaka 35, bimaana hajatumilizwa. Kutumilizwa Mtume amebakisha miaka 5. Wote wale Makureshi waliokaa ndani ya Alkaaba walipomuona Mtume wakasema, hadha al-aminu laqad radinahu, hadha al-aminu laqad radinahu, huyu ni mwaminifu na sisi tumemridhia. Allahu akbar! Ni nani leo labda atokeze na umma waseme huyu ni mwaminifu? Ni wachache sana, lakini wote kwa sauti moja, na Mtume hajatumilizwa, ana miaka 33 5, wakasema huyu ni mwaminifu, sisi tumemridhia. Na ndio ile hukumu alopitisha Mtume, Makureshi wote wakaridhia na hukumu kama ile. Mtume wakaja wakamueleza Muhammad, sisi tumepigana mara nyingi, tumerushiana maneno na kutukanana kwa sababu ya Hajarul Aswadi. Leo tumekuchagua wewe ndio uwe hakimu wetu. Ni nani katika sisi ataweka Hajarul Aswadi sehemu yake? Hii ni mtihani mkubwa sana. Leo tuseme, ili tupige mifano ili ieleweke, katika sisi labda tuseme mtu amepewa msaada fulani, aambiwe huu msaada ni ya jamii ya Tana River, lakini aambiwe kwamba msaada kama huu wape kabila moja peke yake, huyu itakuwa ameingia katika ikhtibar tena mkubwa sana, kwa sababu lau mtu kama huyu alopewa msaada ili awape kabila moja peke yake ya wana wa Tana River, basi akiwapa Waorma Wapokomo hawatofurahi, wala Wasomali hawatofurahi, wala Malakote hawatofurahi, kwa sababu ya kwamba wamepewa kabila moja. Sasa Mtume lau atasema Bani Hashim ndiyo wataregesha sehemu yake, wengine hawatofurahi. Lakini angalieni ile hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hikma ya Mtume hata hakufikiria. Mtume akachukua kishali chake akatandika, sallallahu wasallam wa baraka alaihi. Kisha ile Hajarul Aswadi kwa mkono wake sallallahu wasallam wa baraka alaihim akachukua akaweka kwenye ile kishali, kisha akawambia katika ukoo wote ya Kikureshi atoke mtu mmoja, kila mmoja ashike upande wake, awe amchukue Hajarul Aswadi mupeleke katika sehemu yake.
Allahumma salli alayhi wa alihi.
Makureshi wote wakafurahi na ile hukumu aliotoa Mtume Muhammad. Kishale kilichotandikwa ni ya Mtume Muhammad, mkono iliyobeba Hajarul Aswad ikaweka kwenye ile kishale ni mkono wa nani? Mtume Muhammad. Wao kila kabila likatoka wakabeba kishale kama hicho ambapo kwamba juu yake kuna Hajarul Aswad, wakafikisha sehemu yake. Walipofikisha sehemu yake, mkono iliyochukua ikaregesha Hajarul Aswad ni mkono wa Mtume Muhammad sallallahu wasallama. Wote wakafurahi, na utaona ni wapumbavu hawa. Aloweka Hajarul Aswadi wameona kwamba wote wameshirikiana, lakini aloregesha hakikatan ni Mtume Muhammad. Na wao hili wameridhia kwa sababu ya Mtume ni al-aminu as-sadiqu. Hawakuelewa kwa nini? Kwa sababu ya ile uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukweli wa Mtume Muhammad. Je, sifa hii ya uaminifu, je, sifa hii ya ukweli sisi tumejipamba nayo? Leo utaona dhulma imeenea katika kila upande. Viongozi, tuseme tuna viongozi wa dini, tuna viongozi wa kisiasa, usiulize shaghala baghala, dhulma imeenea katika ulimwengu. Leo twataka kiongozi, lakini sifa hizi mbili alizokuwa nayo Mtume Muhammad ya al-aminu as-sadiqu hana kiongozi. Vipi mtu achaguliwe ni kiongozi, mtu apewe kiongozi na filhali hajajipamba na sifa mbili kama hizi alizopamba nayo Mtume, tena kabla nubuwa? Tena ajabu, baada nubuwa Mtume amelingania katika Uislamu, wakampiga vita Mtume Muhammad, lakini amana zao, vitu vyao hawakumuona mwingine ila wanaweka kwa Mtume Muhammad.
Mtume anatoka katika mji wa Makka anakwenda katika mji wa Madina, tena kwa dhulma. Wamepanga njama ya kumuua Mtume Muhammad, pamoja kwamba amana zao ziko kwa Mtume Muhammad, lakini Mtume hakusema hawa wanataka kunimaliza, wacha niondoke na amana zao. Ali, wewe lala kwenye kitanda changu, kesho fulani na fulani na fulani utawapa amana zao. Msalieni Mtume Muhammad. Angalia, alikuwa anaweza kuondoka na amana kama hizo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana dhulma, bali Mtume ni mwaminifu. Samauhu al-amina as-sadiqa. Leo angalieni ile dhulma, sisi kwa sisi, wangapi leo wanadhulumu? Tuna watoto. Je, watoto hawa tumewasomesha Qur'ani? Je, tuna wanawake? Wanawake kama ile wale tumekaa na wao katika majumba yetu anavyopenda Mungu na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Haya yote leo hakuna, bali dhulma imeenea, urongo imeenea, uzinifu imeenea, kila kitu, uchawi, kila kitu. Ndiyo leo utaona mvua. Alhamdulillah, asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu ametupatia baraka ya mvua, lakini mara ngapi tumekosa mvua kwa sababu ya dhulma tunaofanya sisi. Inapoenea dhulma, ndiyo baraka Mwenyezi Mungu anaondosha baraka katika ulimwengu, na hakuna kitu kibaya kama dhulma. Msikilize Mwenyezi Mungu katika Hadithul Qudus, subhanallah, anasema lau kana dhulmu hajaran mulqiya fil jannati la akhrabtu ljannata bisababihi. Mola anasema lau ingekuwa hii dhulma ni jiwe moja tu lichukuliwe litupwe ndani ya pepo, pepo langu au pepo yangu ningelibomoa kwa sababu ya jiwe moja lilioingia katika pepo, filhali jiwe kama hiyo iwe ni ya dhulma. Tena Mola hakusema limejengewa, la, lichukuliwe tuliwekwe peponi. Anasema pepo yangu, nyumba ya thamani, ningelibomoa kwa sababu ya dhulma, yani jiwe moja lilioingia, filhali jiwe kama hiyo ni ya dhulma. Hebu niambieni, tunadhulumu mara ngapi sisi? Tunajenga majumba filhali pesa hizo tumepata kwa njia ya dhulma. Tunadhulumu, tunakula mali ya yatima, na hakuna kitu kibaya kama dhulma. Ndo utaona moja, siku moja yasemekana alikwenda sokoni, filhali watu wamejaa sokoni, akisema man raani fala yadhlimanna ahada, man raani fala yadhlimanna ahada. Ikawa haya ndiyo maneno yake, akisema mwenye kuniona mimi hawezi kumdhulumu yoyote, mwenye kuniona mimi hawezi kumdhulumu yoyote. Ikawa haya ndiyo maneno yake anayozungumza. Mmoja katika watu waliokuwa sokoni pale akamfuata akamwambia, shekhe, mimi sijafahamu unamaanisha nini kwamba anaokuona wewe hawezi kumdhulumu mwingine yoyote, unamaanisha nini? Akamwambia, kama wataka nikupe habari. Akamwambia, basi kaa hapa nikueleze stori yangu au habari yangu. Yasemekana yule mtu aliyosema kwamba mwenye kumwona yeye hawezi kumdhulumu yoyote alikuwa amekatwa mkono mzima. Mwenyezi Mungu atuhifadhi insha Allah. Akamwambia, mimi nilikuwa ni jabbar kabisa, nilikuwa khain daraja ya mwisho, nilikuwa nikidhulumu daraja ya mwisho. Akamwambia, kabla ya siku tatu nilikwenda baharini nikamwona sayadan, yule mwenye kuvua samaki, nikamwona kuna mmoja anatoka ndani ya bahari filhali amebeba samaki mkubwa sana. Faajabani au faajabatni tilka samaka, yule samaki akanistajabisha, nikampenda yule samaki yule. Nikamwambia, atini hadha samaka, nipe samaki kama huu. Yule akaniambia, la, siwezi kukupatia illa bithaman, isipokuwa kwa thamani. Nipe pesa nikupe samaki, kwa sababu samaki kama huu ndiyo chakula ya watoto wangu. Lau nitamkosa samaki kama huyu nikikupa bure, itakuwa mimi sina chakula, watoto wangu hawana chakula. Akamwambia, mimi nikampokonya yule samaki kama yule kinguvunguvu, nikaenda nikaelekea nyumbani kwangu, filhali nimempokonya yule samaki kama yule kwa dhulma qahran. Akasema, kabla sijafika nyumbani nikaumwa na yule samaki, nikala, ikapikwa samaki kama ule, tukala chakula au samaki kama huo tukashiba.
Asema ikafika usiku wakati ya kulala, ikawa mkono kama ule ambao kwamba nimeumwa na ule samaki mchana, ikawa inaniwasha, nasikia uchungu, siwezi tena kulala usiku mzima sikulala. Asema asubuhi nikapambaukiwa, nikaenda kwa tabibu au kwa daktari, akanipima ule daktari akaniambia, mkono kama huu, uchungu kama huu unaojisikia imesababishwa na al-akalatu, ile chakula uliokula jana. Na chakula aliokula jana nini ya ikhwan? Ni ile samaki aliokula jana ya dhulma.
Ya dhulma.
Asema akaniambia ule daktari, kama wataka kusalimika, naona sumu ya chakula kama ile au samaki kama yule bado naona inatambaa kwenye mkono. Ukitaka usalama lazima tukate mkono mpaka hapa kwenye almisam, hapa kwenye hii joy. Asema nikakatwa kwa sababu nasikia uchungu, siwezi. Asema nikakatwa. Asema nikaenda nyumbani usiku wa pili nikashindwa kulala vile vile kwa sababu ya uchungu. Asema asubuhi ya pili tena nikarudi kwa ule daktari, akanipima, akaniambia bado naona sumu ya chakula kama ile inatambaa kwenye mwili mzima. Akaniambia ukitaka usalama lazima tukate mpaka hapa kwenye almirfaqain, hapa mwisho wa udhu. Asema kwa ule uchungu nikakubali, nikakatwa. Asema nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani, asema usiku wa tatu nikashindwa tena kulala, nikawa nasikia uchungu na washwa. Asema vile vile nikarauka tena siku ya tatu, nikaenda kwa ule tabibu au daktari, akaniambia bado naona sumu ya chakula inatambaa mpaka ukatwe mkono mzima. Asema kwa sababu ya dhulma na samaki niliyokula nikakosa mkono mzima. Ndio leo asubuhi nimekuja hapa sokoni nasema man raani fala yadhlimanna ahada, yoyote mwenye kuniona mimi hawezi kumdhulumu yoyote, kwa sababu nimekosa mkono mzima kwa sababu ya dhulma niliyoifanya. Asema yule mtu niliokaa naye nikawa namweleza hii habari yangu au ya historia yangu, akaniambia lau ungeenda tangu siku ya kwanza uliposikia uchungu, ulipokuwa wawashwa na mkono, ungeenda kwa yule mtu uliomdhulumu ukamwomba msamaha, basi bila shaka mkono wako haungekatwa. Na lau wataka usalama, basi lazima umtafute yule ambao kwamba umemdhulumu, umempokonya samaki kama ule kwa nguvu, na usipoenda kwake, mimi naona utakosa mwili mzima. Anasema nikaenda nikamtafuta yule mtu. Nilipoenda nikamtafuta yule mtu, yani siku mzima namtafuta na simuoni. Asema jioni nikamuona, nikamwangukia, na huku nambusu na huku namuomba msamaha, nikimwambia ya akhi samihni. Akaniuliza man anta, wewe ni nani? Kwa sababu siku ya kwanza alipompokonya yule samaki alikuwa na mkono mzima, leo hana mkono. Akamwambia wewe ni nani, niambie. Akamwambia mimi ni yule ambao kwamba, nikamwambia mimi ni yule ambao kwamba nimekupokonya samaki siku fulani kaharan, kwa njia ya dhulma, kinguvu nguvu. Akamwambia kwa sababu ya ile dhulma ndio nimekosa mkono mzima. Asema yule nilomweleza habari kama hii, kana rahiman, alikuwa ni rahimu, na yeye akaanza kulia, kisha akaniambia laqad samahatuka ya akhi, nimekusamehe ewe ndugu yangu. Asema nikamuuliza, ewe ndugu yangu, je, nilipokupokonya ile samaki, je uliniapiza? Je uliniombea dua? Akamwambia ndiyo, nimekuapiza na hakuna kitu amwambia nimekuombea ila nimenyosha mkono wangu kwa Allah, nikamwambia Allahumma inna hadha laqad taqawwa alayya ya Rabb, huyu alinionyesha nguvu zake, wa akhadha minni rizqa auladi, amechukua riziki ya watoto wangu qaharan, kinguvu, fa arini qudrataka fihi, na wewe nionyeshe nguvu zako kwake ya Rabbi. Ikiwa yeye ana nguvu kuliko mimi, basi ya Rabbi na wewe una nguvu kumliko yeye. Ya Rabbi nionyeshe nguvu zako ya Rabbi kwake yeye. Ndio Mwenyezi Mungu amekuonyesha nguvu zake kwako wewe, ndo ukakosa mkono mzima. Tumsalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalieni dhulma ya ikhwan, Dhulma ni kitu kibaya sana. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yatika uqbahu ila nadami tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu llahi lam tanami. Moja anasema la tadhlimanna, usidhulumu, usidhulumu, idha ma kunta muqtadira, pale unapokuwa wewe una nguvu ndio ukadhulumu. La, usidhulumu. Fadhulmu, basi hii dhulma, yaatika ukbahu ila nadami, misho itakupelekea kwenye majuto. Usipojuta hapa duniani utajuta akhira ya Sheikh. Kisha akasema la tanamu ainaka, macho yako yalala. Umempokonya mtu, umempiga dharba mtu katika mali yake, kwenye pesa zake, macho yako yalala, yapata usingizi kwa sababu umejaza chakula ya dhulma. Walmadhlumu, na yule aliyodhulumiwa, muntabihun, hapati usingizi usiku kwa sababu ya watoto wake labda hawakula. Umechukua riski ya watoto wake kinguvu kwa njia ya dhulma. Yad'u alaika, anakuapiza. Wa ainullahi, na jicho la Mwenyezi Mungu hailali. Mwenyezi Mungu acha kulala, la taakhudhuhu sinatun wala naum, hata pepesi ya jicho halimchukui. Nimalize hapa. Wahab bin Munabbih. Wahab bin Munabbih ni moja katika ulama wakubwa katika kibaru tabi'in. Asema siku moja kuna mfalme mkubwa sana alijenga kasri yake kubwa. Kasri ni nyumba ya mfalme. Mimi na wewe hatuwezi kujenga kasri, labda baitun au darun. Alhasil, asema alipomaliza kujenga akawa yuaishi yeye na wale watu wake na serikali yake, wakawa wanaishi katika nyumba kama ile. Anasema akaja kinyanya ambaye kwamba alikuwa ni maskini, hana uwezo, alikuwa ni fukara daraja ya mwisho, na yeye akaenda kwenye ile kasri au pambizo mwa kasri kama ile, na yeye akajenga nini? Kibanda, kwa sababu hana uwezo hata kujenga nyumba, akawa amejenga kibanda ambayo kwamba ndiyo malazi yake, akiishi katika kibanda kama hicho. Asema siku moja akatoka ule mfalme, akaona kwenye pambizo mwa nyumba yake au kasri kama ile imejengwa kibanda. Akauliza, hii kibanda ni cha nani? Ni nani amekuja akajenga? Akaambiwa kuna kinyanya amekuja akajenga kibanda kama hichi. Na filhali ule kinyanya wakati ule ametoka kidogo. Basi ule mfalme akatoa amri akasema livunjwe. Asema likavunjwa kibanda kama hicho, likatawanywa tawanywa. Kisha ule kinyanya baada ya muda akaja akaona kibanda kama hicho limevunjwa vunjwa. Na hapa ni darsa tuwafundishwa. Kinyanya kama yule hakuenda kwa ule mfalme akalalamika, bali hakuenda kwa yoyote, akamnyoshea mkono Mwenyezi Mungu Subhana, akamwambia ya Rabb, in lam akun hadiratan famin aina kunta anta. Ya Rabb, ikiwa mimi sikuhudhuria, sikuweko ilipovunjwa kibanda kama hicho, ya Rabbi, wewe ulikuwa wapi mpaka likavunjwa? Ya Rabbi, mimi kweli sikuweko ya Rabbi, hata wewe pia ulikuwa hukuweko ya Rabbi mpaka banda langu likavunjwa. Angalia, hakuna kitu kibaya. Ndio Mtume akasema ittaqu da'wata almadhlumi fa innaha laysa bainahu wa baina Allahi hijabun. Mwenyezi Mungu akamwamrisha Jibril, akamwambia na wewe nenda kalivunje kasri kama hiyo, livunje vunje. Jibril akaja akainua kikasri kama hiyo, na yeye akapeleka mbinguni, kisha akaligeuza. Kwa nini? Kwa sababu ya dhulma. Yeye amemvunjia tu ile kinyanya kibanda, lakini kinyanya bado yuko hai. Yeye kibanda kasri kama hiyo ikaja, akaja Jibril ambaye kwamba ni dhul quwwatil matin, yeye na yeye akainua kasri kama hiyo, filhali mfalme yuko ndani, watu wake wako ndani, serikali wake wako ndani, akaipeleka mbinguni naye akaigeuza. Nini sababu? Ni dhulma. Na sisi tujipambeni na sifa kama hii aliyokuwa nayo Mtume, samauhu al-amina sadiqa. Inshallah mpaka hapa nitakoma. Shekhe langu, ikiwa kuna sehemu nimekosea ataturekebisha. Wal afwa minkum.